Uongozi wa Chuo cha Kiislamu kisiwani Pemba umetakiwa kuendelea kufuata misingi ya dini ya Kiislamu ili kuendelea kukipa hadhi chuo hicho na kutokana na mambo ambayo hayaendani na mila, silka na utamaduni wa Uislamu. Kauli hiyo ameitoa afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kisiwani Pemba, Mohamed Nasor Salim, wakati wa sherehe fupi ya kuwashukuru walimu wastaafu pamoja na waliopata uhamisho katika chuo hicho. Akizungumza kwa niaba ya afisa mdhamini kisiwani Pemba, Mwalimu Mutribu Hamadi Mbaruk amesema kuwa chuo hicho ni chuo ambacho ni tegemeo kubwa kwa Wizara ya Elimu na taifa kwa ujumla, hivyo ipo haja ya kukiendeleza chuo hicho.
Kwa sababu ya uelimu wenu mote mtafanya kazi na hakutaharibika kitu kwa sababu ya ualimu wenu. Kwa maana hiyo ni vema kadri mnapokuwa basi kuonyesha mahaba na mapenzi ya chuo cha Kiislamu. Kwa sababu moja tu, hiki ni chuo cha Kiislamu. Kama ni chuo cha Kiislamu, ukiwa na mapenzi na Uislamu utakuwa wewe ni mtu bora. Sasa popote mlipo, basi naomba tuendelee kukikumbuka chuo cha Kiislamu. Walimu hauondoki, mtakufa nao hata vipi, hakuna namna. Muda umefika ndio ikawa hivyo. Bado tunawahitaji, lakini muda umefika. Ni sawa sawa binadamu umezaliwa na siku ya kufa lazima itafika. Ukishazaliwa tu na kufa lazima tufike, tufe. Kwa hivyo tunaomba tuendelee kusaidiana na kushirikiana kuendelea kukijenga chuo chetu cha Kiislamu. Jengine ameniambia niwaambie kwamba chuo cha Kiislamu kimeiheshimisha wizara, kimeifanya kwamba wizara iwe na heshima. Hii ameniambia imekuja kwamba mnakuwa na msimamo. Chuo cha Kiislamu kiliko huku ni sehemu tunasema kwamba inaweza ikawa ni sehemu hatarishi hasa kwa dunia ya sasa tulipo, lakini mmekubali na kushikamana vyovyote itakavyokuwa, uharibifu usiwepo katika chuo cha Kiislamu. Hapa pana watoto hasa, lakini wanakuja watoto hapa mpaka wanafika mahali wanakuwa katika hali ya kubaleghe. Lakini pia kuna walimu wanakuja wameshaolewa, wengine hawajaolewa. Kuna mabarobaro mengi tu. Lakini hata huko wanakotoka huko wanaonekana kwamba hawa wanakwenda chuo cha Kiislamu. Siku moja nilipata hadithi moja nikaambiwa kwamba mwanafunzi wa chuo cha Kiislamu haruhusiki kupanda hii usafiri tunaozoea wa bodaboda huu. Na akipanda bodaboda basi akipatikana lazima kwanza awekwe kitimoto. Sasa kwa sababu ya chuo cha Kiislamu na sisi wenyewe tulivyo, kwa kweli mnakwenda vizuri, na ameniambia kwamba wizara iko pamoja na nyinyi kwa kadri itakavyokuwa. Mtoto yoyote au mtu yoyote akifanya utovu wa adabu, maamuzi mtakayoyatoa basi yanaungana na wizara. Jengine ni dhahiri, Mwalimu Kasha alisema hapa, chuo kimepiga hatua kubwa.
Kwa upande wao, mjumbe wa bodi wa chuo hicho Sabaha Musa Saidi pamoja na mwalimu mkuu wa chuo hicho Mkasha Sharif wamesema ni changamoto nyingi ambazo wamepitia katika chuo hicho mpaka kufikia hapo ambapo wamefikia mpaka sasa.
Ambao wamekitumikia chuo hiki. Tumeshirikiana kwa pamoja kuleta maendeleo ya chuo hiki toka kilipoanza katika hali ya udogo sana, muda ambao maandalizi yake yalikuwa madogo. Nakumbuka kilipoanzishwa chuo, wanafunzi walikuwa wanalala kwenye madarasa, hakukuwa na mabweni. Maki yalikuweko majengo mawili tu, matatu tu, jengo la utawala na majengo mawili yale ya madarasa. Kwa hiyo muda ule walimu na wanafunzi na wafanyakazi wengine waliobakia hapa walilazimika kulala katika madarasa, mpaka tulikuwa naye msaidizi mkuu wa chuo ambaye baadaye akawa Mkuu wa chuo Mwalimu Rashid Fadhil alikuwa analala kwenye kichumba kidogo cha store kama kichochoro tu. Tumeanza huko mpaka leo hali iko kama hivi mnavyoiona. Kwa kweli ni muda mrefu, na hayo ni maendeleo makubwa ambayo yamefikiwa, na yamefikiwa kwa majaliwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na juhudi kubwa za watendaji wa chuo wakiwemo hawa ambao tunakusudia kuwaaga hapa leo.
Kwa masikitiko na machozi yakitumiminika, lakini hatuna jinsi, kwa sababu wakati umefika wa kumaliza utumishi wao serikalini. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kukaa nao kwa busara, hekima za utendaji, na alhamdulillah leo wamefikia katika ule ukingo, na ni siku ya kusema tukae nao angalau kwa dakika chache, tuseme kwamba tunawapenda, tunawajali, tunawathamini na juhudi zao ambazo wamezionyesha katika utekelezaji wa majukumu, na wamekaa na sisi kama bodi, kama viongozi ambao tulichaguliwa kuiongoza hii gurudumu la chuo.
Wakitoa neno la shukrani kwa uongozi wa chuo hicho, wastaafu pamoja na walimu waliopata uhamisho wamesema wameondoka kimwili, lakini bado roho zipo katika chuo hicho, hivyo wapo tayari kutoa ushirikiano muda wote usiku na mchana.
Shukuruni nyote uongozi mzima kwa kipindi chote tulichokuwa pamoja katika kazi na kunipa mashirikiano yenu ya dhati kabisa.
Na naanzia hapo kwa sababu mara nyingi tunapopata hizi nafasi inaonekana kwamba ule mwenzetu kashatuacha. Nadhani mimi kuajiriwa nilianza skuli ya Wingwi Sekondari. Nilipopata nafasi ya kuja chuo cha Kiislamu, nilikwenda nikawaambia wenzangu kwamba jamani, mimi ni sehemu ya Wingwi. Kwa hiyo wakati wowote mkinihitaji, hata saa 8 ya usiku, Jumamosi, Jumapili, niko tayari.
Jumla ya wafanyakazi 4 wamestaafu katika chuo hicho na wengine 3 kupata uhamisho kwenda sehemu nyingine. Nikiripoti kutoka hapa chuo cha Kiislamu kisiwani Pemba, ni mimi Muyaba Kombo wa Jamii TV Online.